Hukumu ya ndoa inatofautiana kisheria kwa kutofautiana mazingira ya yule mtu au wale watu wawili, unaona, na hali zao. Sisi tumezoea kusema kwamba ndoa ni suna, habari hili jambo shazoeleka, ndoa ni suna, lakini kiilivyo ndoa wakati mwingine inakuwa ni wajibu kwa mwanamume aoe, na vile vile wakati mwingine inakuwa ni haramu mwanamume kuoa, na wakati mwingine ndivyo ilivyozoeleka ndoa inakuwa ni nini? Ni suna. Wakati gani ndoa inakuwa ni wajibu? Kwa mfano, mwanamume kashafikia umri wa balehe, alafu ana uwezo wa kila kitu, kwa maana ana uwezo wa kumlisha mke, ana uwezo wa kumweka mke, kwa maana kwamba ana makazi ya kuweza kunini kukaa yule mke, unaona, kila kitu uwezo hicho anacho. Lakini kama atakuwa haoi, ataingia katika zinaa. Unaona, akisema bwana, mimi acha kwanza bwana, ngoja kwanza napanga panga mambo yangu, alafu uwezo wa kuvumilia hana. Unaona, kwa sababu maumbile tunatofautiana. Kuna mwingine ana uwezo wa kuvumilia, lakini mwingine uwezo wa kuvumilia hana. Kama hana uwezo wa kuvumilia na akaonekana kwamba anarukaruka, yani katika nini, kwa mabinti, huyu kuoa kwake inakuwa ni wajibu, lazima aoe ili kumnusuru. Unaona, na ile hali ambayo aliyokuwa nayo mtu, uwezo anao, kazi anafanya kazi, alafu baadaye asabana, mimi bado kwanza sijatengeneza mambo yangu na nini, lakini wakati huo huo tunamuona anakuwa na vimada, huyu atalazimishwa kuoa. Kwake yeye kuoa ni wajibu. Namba mbili, kuoa wakati mwingine inaweza kuwa ni haramu. Kwa sababu gani? Mwanamume kama hana uwezo, mwanamume kama hana uwezo wa aina zote mbili, hana uwezo wa kumtosheleza yule mke atakayemuoa, unaona, kwa maana kijinsia nini, tuseme ndio hivyo, unaona, kumpa haja yake kisheria, uwezo huo hana, kwa maana akioa yule mwanamke ataishi naye tu, na kama tunavyojua kwamba sasa hivi watu wadadisi, binti huwa anaulizwa wakati mwingine, bwana vipi, salama? Unaona hiyo salama, yani mnaishi vizuri. Ujue kuna vitu ambavyo wanachokonoa. Mwanamume kushindwa kumpa haki yake ya kindoa, inawezekana kwamba mwanamke huyu kama si mcha Mungu akazini, kwa sababu huko hapati, lakini inawezekana kwamba nje ya hapo anaweza akapata. Sasa mwanamume wa aina hii kama akijiona kwamba hana uwezo wa kuweza kumtosheleza mwanamke, inawezekana kwamba uwezo huo ukawa wa kuzaliwa, maana kuna uwezo mwingine, kuna maumbile mengine mtu amezaliwa hana uwezo huo. Unaona, wapo watu wa design hiyo. Kuna wengine kutokana tu na mazingira, saa ingine amepata maradhi nini, uwezo ule ukawa umeisha kabisa, hawezi kufanya nini, siga amejitibu nini, amepata bwana hapa kuna, lakini imeshindikana, huyu asioe. Unaona, abaki tu na uchamungu wake, anaswali basi. Je, ndio maana utakuta kuna vijana wengine, wewe unaweza kuwa watu wanamshikilia, oa bwana huyo, oa bwana huyo, akwambia na bwana, acha mimi nitaoa tu, lakini miaka inakwenda tu. Sasa huyu inabidi lazima aangaliwe vizuri. Inawezekana kwamba kuna jambo linalofanya kwamba asioe, kwa sababu anajua mimi nikioa, je, yule mwanamke nitaweza kumtosheleza? Sasa ngojea kwanza. Sasa huyu anatakiwa asioe. Kwa sababu gani? Itakuwa tatizo. Moja katika yale mambo ya lazima ambayo yeye inahitajika ni kupata familia, kwa sababu hapa tunazungumzia kupata familia.
No, fa innahu lahu wija au waja, kwa sababu huyu ifunga inamlinda, inakinga, unaona, asiingie katika maasi. Kwa hiyo hukumu namba mbili tunasema kwamba wakati mwingine kuoa inakuwa haramu. Hukumu namba tatu ndio ambayo sisi tumeizoea, tunaifahamu kwamba ni sunna. Unaona, kuoa ni sunna. Sasa sunna inakuwa wakati gani? Mtu anao uwezo, unaona, wa kuoa, lakini wakati huo huo ana uwezo wa kuvumilia kwa muda fulani. Unaona, huyu kwake kuoa inakuwa ni sunna. Pale anapoamua sasa nioe, basi anaoa. Pale anaposema nasubiri kwanza, ana uwezo wa kuvumilia. Unaona, uchamungu anao, hatumuoni kwamba anazunguka zunguka katika mitaa. Unaona, sasa tunasema kwamba hukumu ya ndoa wakati mwingine huwa ni wajibu, wakati mwingine huwa ni haramu, wakati mwingine huwa ni sunna. Dalili ziko nyingi, dalili ziko nyingi. Naona Mwenyezi Mungu ametuambia sisi, fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni wanawake ambao wale wanaokupendezeni, mathna wa thulatha wa rubaa, kuanzia wawili, watatu, wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na mkichelea mkiona kwamba hamtoweza